Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Tumekuja hapa na mkuu wa wilaya na katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wetu wa wilaya wa Siha kuja kuangalia kazi iliyofanyika asubuhi ya kumwaga sumu kwenye nzige ambao wameingia wilaya ya Siha. Mtakuwa mnafahamu kwamba tumekuwa tukiwashughulikia sana kule Longido, na hili kundi inaonekana lilikimbia Longido likaja hapa. Lilimwagiwa sumu asubuhi asubuhi sana, lakini kazi haikukamilika kwa sababu baadhi ya nzige walikuwa karibu mno na makazi na shamba la kuku pale. Na sisi kwa sababu tunatumia sumu kwa maana ya sumu hasa, tusingependa kabisa kumwaga katika maeneo ya makazi ya watu, na hatutaki tumwage katika maeneo ya mifugo au wanyama. Kwa hiyo ndege imeondoka, itarudi. Wataalamu wananiambia kwamba ni vizuri kushambulia asubuhi sana, lakini wale wa kutembea na pampu vile vile watakuja kwa ajili ya kushughulikia hawa nzige hapa. Hili ni kundi dogo limeingia Siha, lakini tunataka kuwa na tahadhari kubwa kwa sababu nzige walioshaingia Tanzania wanaanza kukua, wataanza kuzaliana. Kwa hiyo nguvu kubwa sana tutaitumia kuwamaliza kabisa. Mtakumbuka mwezi Januari wale walioingia Mwanga tuliwateketeza. Lile kundi jingine liliingia mwezi huu likakimbilia Simanjiro kupitia Mwanga, limepigwa na baadaye tutaenda kuliangalia. Nimeambiwa kwamba maendeleo ni mazuri sana, karibu tunaliteketeza. Nimeambiwa Longido kazi nilienda kuiangalia mwenyewe na nimemtuma naibu waziri. Na Mheshimiwa Bashe naibu waziri nimemwambia asiondoke maeneo haya, akae ili wizara kwa sababu ya uongozi, walau kama mimi sipo yeye awepo hapa kufuatilia kuhakikisha kwamba kazi inaenda vizuri. Sasa natoa wito tena kwa wananchi wasiwe na taharuki, tunapambana na hawa nzige. Hapa tumetumia sumu ambayo inaua. Kwa hiyo ukiokota nzige tafadhali usimle, wala ikiwezekana usimguse kabisa. Lakini nimeagiza kuna viatilifu vipo ambavyo sio sumu, wameniambia ni kama fungi, unaweza ukamwaga kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo nimeagiza viletwe haraka. Nimeambiwa viko kwenye shirika letu la kupambana na nzige wa jangwani, na sisi ni wanachama na tunalipa, na najua ni nchi mbili tu zimekamilisha michango yao. Kwa hiyo watuletee tuweke stock hapa, kwa sababu hawa nzige wakianza kuingia kwenye makazi ya watu, wakaingia migombani kwa mfano, na wakawa wanahamia kutoka mgomba mmoja kwenda mwingine, itakuwa ni hatari kubwa. Kwa hiyo tunataka hivyo viatilifu viingie mapema ndani ya siku mbili, tuwe navyo tu, tukiona wanatusumbua sana kwenye makazi ya watu tuweze kuwapambania kule kule kwenye makazi ya watu. Na hilo tutalifuatilia na kulisimamia. Natoa wito kwa shirika la kupambana na nzige wa jangwani, waongeze juhudi. Natoa wito kwa shirika la kupambana na nzige wa jangwani waongeze juhudi katika kupambana na hawa nzige. Sijafurahishwa na ukweli kwamba kuna ndege iko hapa Moshi alafu wamemchukua rubani wamempeleka Kenya. Nitataka maelezo kutoka kwenye shirika hilo ambalo sisi ni wanachama kamili na tunalipa. Watueleze kwa nini tuna ndege hapa ambayo ingeweza kufanya kazi imetua Moshi na rubani yuko Kenya. Na nitamtafuta tena huyu mkuu wa hilo shirika afanye kazi. Tunataka shirika lionyeshe juhudi ya kutosha, na hatuna sababu ya kuwa na ndege imekuwa grounded wakati tunajua Kenya wanahitaji ndege na sisi tunahitaji ndege, na hizi ndege ni zetu kwa pamoja. Tunajua wakati fulani waliingia nzige, waliingia Uganda, waliwateketeza kabisa. Hizi ndege ni zetu za pamoja. Sijaridhishwa kama waziri wa kilimo na kitendo cha shirika hilo kuchukua rubani, wanasema sijui aenda kwa ajili ya vibali vya kuruka na kuiacha ndege imekaa hapa muda wote. Kwa hiyo tumechukua ndege ya FAO ambayo na sisi ni wanachama ndio inafanya kazi hiyo. Na vile vile najua wenzetu wa FAO nitawaeleza hii ndege haiondoke mpaka tumalize kazi hapa. Najua sisi hatujashambuliwa sana kama wenzetu wa Kenya. Hatuwezi kuiachia hii ndege itoke wakati kuna vikundi vidogo vidogo hapa afu wataanza kuzaliana hapa. Tutalisimamia hilo na tutaongea na wenzetu wa FAO. Sisi vile vile ni wanachama wa FAO. Kwa hiyo ndege ni yetu sote, nchi zote ambazo ni wanachama wa FAO tuna haki ya kuitumia mpaka tumalize matatizo haya.
Kama ulivyoagiza, jana tulikuwa Longido na tulitembelea maeneo yote mawili. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kazi iliyofanywa na timu zetu zote kwa maana ya waliokuwa wanafanya field kwa maana ya mguu, mi kule ndio waita askari wa mguu, walifanya kazi nzuri sana, lakini vile vile Kama nilivyokubrief jana ni kwamba tulipata ushirikiano mzuri sana wa watu wa wildlife kwenye hiyo operation. Kwa hiyo na viongozi wa wilaya na wenyewe wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kule Longido kuna matokeo mazuri na nadhani wamekubrief kwamba kuna uwezekano kwamba hawa nzige walioibukia huku Siha ni spillover ya effect ya kule Longido. Kwa hiyo Longido hali sio mbaya, hali ni nzuri, na leo bado watu wetu wapo kule wanaendelea kufanya observation, na niliwaambia kwamba hawataondoka. Ulivyosema kwamba nipite Siha, nikasema nipite, then wakati huo naelekea Simanjiro kwa ajili ya kwenda kuangalia kazi inayofanyika.
Simanjiro.
Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba threat ya nzige sisi hatuichukulii kwa wepesi mdogo, tunaichukulia kwa serious kubwa, na kama wizara Mheshimiwa Waziri aliagiza kama siku mbili zilizopita, siku moja iliyopita kufanya follow up kuhusu ndege yetu iliyokuwa base imepelekwa matengenezo Nairobi, na ni kwamba ni ndege ya civilians kwa ajili ya kufanya tracking na vitu vya namna hiyo. Tunapenda tu kuwataarifu wa Tanzania kwamba Wizara ya Fedha wamesha facilitate malipo ya hiyo ndege iliyokuwa imeenda matengenezo toka mwaka 2017, na sasa hivi watu wetu wanafanya follow up ili tuweze kuipata ndege yetu. Kwa hiyo maelekezo ameshatoa Mheshimiwa Waziri kwamba jambo hili ni jambo ambalo kama nchi tunalichukulia serious, na ndio maana umeona kwamba Mheshimiwa Waziri amekuwepo huku toka tarehe 16 kama sikosei, 17, baada ya kupata hii effect, na sisi wengine tumekuwepo. Kwa hiyo nataka tu nisisitize alichosema waziri kwamba Longido mambo yanaenda vizuri. Tunaamini mpaka kesho tunaweza kawa na wataalamu walituambia kati ya masaa 24 mpaka masaa 48 tutakuwa na ile 95% accuracy ya kuwamaliza wale wadudu, kwa maana ya kuangalia effectiveness ya ndege, na tunaamini kwamba hii vita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaishinda ili tuendelee kama nchi kufocus kwenye mambo ya msingi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.